DW Habari za Afrika.
Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amemkaribisha mwenzake wa Kenya William Ruto katika ikulu ya White House kwa ziara rasmi ya kiserikali ya siku 3 na kuipa nchi hiyo ya Afrika Mashariki hadhi ya mshirika mkuu wa Marekani ambaye sio mwanachama jumuiya ya kujihamia NATO. Baadaye Biden aliungana na Ruto kukutana na viongozi wa kibiashara kabla ya shughuli rasmi leo zitakazoanza kwa gwaride la heshima na kufuatiwa na dhifa ya chakula cha jioni. Mshauri wa masuala ya usalama katika ikulu ya White House Jake Sullivan amesema ziara hiyo inaangazia jukumu muhimu katika amani na usalama duniani inayofanywa na Kenya ambayo imeshirikiana na Marekani katika maeneo ya mizozo inayojumuisha Sudan na hivi karibuni zaidi Haiti. Kinshasa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameshtumu jaribio la mapinduzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati alipozungumza kwa njia ya simu jana na rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Haya ni kwa mujibu wa msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani. Awali, msemaji wa jeshi nchini Kongo alisema kuwa raia watatu wa Marekani walikuwa wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo la jaribio la mapinduzi. N'Djamena. Jenerali Mahamat Idriss Deby Itno ambaye ameongoza serikali ya Chad kwa muda wa miaka 3 iliyopita ataapishwa leo kama rais wa nchi hiyo baada ya kushinda katika uchaguzi uliokabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa vyama vya kisiasa vya upinzani nchini humo. Kuapishwa kwa Deby kunaashiria mwisho wa miaka 3 ya utawala wa kijeshi katika nchi hiyo muhimu kwenye mapambano dhidi ya makundi ya kijihadi katika eneo la Sahel. Sherehe hiyo ya kuapishwa pia inakifanya kwa rasmi kile ambacho upinzani umelaani na kuita utawala wa kurithi wa familia au nasaba ya Deby. Waziri Mkuu Succès Masra, mmoja wa wapinzani wakuu wa Deby kabla kuwa waziri mkuu, alijiuzulu jana baada ya kushindwa kwa chama chake katika uchaguzi huo baada ya kuwa uongozini kwa miezi 4 tu. Deby alishinda rasmi kwa asilimia 61 ya kura katika uchaguzi huo wa Mei 6 ambao mashirika ya kimataifa yasiyo ya kiserikali yameutaja kutokuwa huru wala kuaminika, huku mpinzani wake mkuu akiuita wa udanganyifu. Conakry. Waendesha mashtaka nchini Guinea wameitaka mahakama kwa hukumu vifungo vya maisha jela aliyekuwa rais wa nchi hiyo Moussa Dadis Camara na maafisa wengine 6 wa kijeshi ama serikali kutokana na mauaji ya watu wengi ya mwaka 2009, akisema washtakiwa hao walifanya uhalifu dhidi ya ubinadamu. Mwendesha mashtaka Algasimo Diallo amepinga hali yoyote ya huruma kwa washtakiwa hao, akitaja kutojutia kwao makosa waliofanya tangu kesi hiyo ya kihistoria ilipoanza mwezi Septemba mwaka 2022. Diallo ameiomba mahakama hiyo kuainisha upya mashtaka dhidi ya Kamara kama uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa mauaji, mauaji ya kulengwa, mateso, kuwashikilia watu kwa nguvu pamoja na ubakaji. Kesi hiyo itaendelea kusikilizwa siku ya Jumatatu kwa utetezi unaotarajiwa kudumu siku kadhaa kabla ya majaji kutoa uamuzi wao katika tarehe ambayo bado haijaamuliwa. Umoja wa Mataifa. Shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula WFP limesema jana kwamba hali mbaya ya hewa inayohusishwa na hali ya hewa ya El Nino inasababisha kuongezeka kwa njaa katika nchi kadhaa zikiwemo Zambia na Afghanistan na kutoa wito wa msaada kutoka kwa wafadhili. Katika taarifa, WFP imeonya kuwa eneo la kusini mwa Afrika ni kitovu cha mgogoro baada ya mafuriko na ukame kukumba eneo hilo katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. WFP imesema mataifa matatu ya Malawi, Zimbabwe na Zambia ndiyo yaliyoathirika zaidi na kushuhudia kati ya asilimia 40 hadi 80 ya mazao yao makuu ya mahindi yakiharibika kutokana na ukame wa msimu huu na kuathiri mamilioni ya watu. Katika taarifa, mkurugenzi mtendaji wa WFP Cindy McCain aliyesafiri hadi Zambia na kujionea hali ilivyo, amesema familia nchini humo zinahitaji sasa msaada, huku akiendelea kuweka mikakati ya kukabiliana na hali hiyo katika siku zijazo. Na huo ndo mwisho wa habari za Afrika kutoka DW mjini Bonn.